Mama, shughuli bado masaa, maana tukisema siku pia ni uongo.
Abe.
Saa hizi tuko katikati mwa kubadilika kwa siku na shughuli yetu ni kesho. Toka jana na kutafuta hapa ulivyoleta ilo hekeheke la shughuli tupange, tumekwepana kwepana, lakini si kitu. Ila kuna vitu vya msingi mimi ambavyo najua nyie hamwezi kuviwaza hata kidogo, na hivyo vitu ni kwa ajili ya usalama wa nchi. Sasa haya, hii shughuli mmekata kibali? Kibali cha shughuli hiyo kesho kipo?
Kibali baba bado. Kibali sijakata, lakini yapo baadhi ya mambo ambayo tayari nimeshalipia. Kwa mfano mziki tayari nimeshaulipia, sidaiwi, na utakuwa ni mziki mkubwa tu ambao utakesha, huo sidaiwi baba. Na watu wa mapambo ambao watakuja watapamba siku hiyo hapo kwetu pataonekana kama Dubai. Jinsi gani ambavyo patapambwa, maana wapambaji wametoka nchi za nje. Nimeshalipia hapo, sidaiwi. Pamoja na watu wa chakula, nataka watu wale kwa mabuffet,
Mabuffet ni manini haya?
yale masabufa makubwa ya kulia chakula yanakuwa kama yani yanakuwa mfano wa swimming pool, ya chakula kinakuwa kama kiko kwenye swimming.
Yale ambao wanapanga panga chini kuna makobe.
Ehe.
Naonaga hayo Zanzibar.
Sasa ndo nataka yale yatumike kama watu kulia chakula, yani tuwe kitofauti. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo sio shida zangu baba.
Safi. Sasa hapo mwanangu umenifurahisha, lakini ndio maana nilikuwa nakutafuta tukae kikao, kwa sababu najua kichwa chako hakiwezi kuwaza hili ambalo mimi naliwaza. Ulete hayo masabufa kwa ajili ya kulia chakula, sawa. Mziki mkubwa, sawa, lakini shughuli yetu itakuwa haina raha kama hatuna kibali. Kibali huwezi kufanya hayo maswala yote, lazima tupate kibali kutoka kwa afisa utamaduni. Tunaenda kuchukua kibali kule, hapa tunaalika wabunge, ehe, ulinzi wa kutosha, sio vibali hivi vya sungusungu. Tunaweka walinzi kabisa, wale wa kukubichi wana farasi, askari farasi anarukaruka hapa gari ya maaskari nakaa pale na bunduki zao pale. Hii nakuibia siri, nataka nimwalike mpaka mbunge aje kama mgeni rasmi.
Ehe, baba yangu ndo napokubali.
Kwa hiyo hapa kitu cha msingi nahitaji 100,000 tu kwa sababu ya kwenda kulipia kibali cha ngazi za juu cha kitaifa.
Lakini baba, sababu nimeona wasema utaenda utamaduni wilayani kutafuta kibali. Sio kwamba nitaleta labda hapa wanyama ambao wanastahili kukaa mbugani wakakaa hapa. Sidhani kama utamaduni unaweza ukatuhusu sana, kwa sababu ni shughuli ndogo tu ya.
Si umetoka kusema hapa kutakuwa kuna ile swimming la makobe, sio kutakuwa kuna mavyakula hapa na miziki mikubwa. Si lazima pawe na ulinzi hapa? Au polisi wanakujaje pasipo kujua kama sisi tuna kibali?
Lakini mimi ninavyojua babangu, shughuli za mitaani, si kibali unakata tu serikali za mitaa, sijui shilingi 10,000, 20,000, wakikupiga sana 30,000.
Cha kishamba lokoloko kile kibali wanakuja kulinda sungusungu. Si hatutaki kulindwa na sungusungu hapa. Si tunahitaji waje watu hapa na bunduki zao. Defender linapaki pale. Bwana. Hapa wanakuja wale askari wa Coco Beach na farasi wao wanapita pita, ndio maana kufanya shughuli. Mimi najuana na hiyo 100,000 yenyewe mimi naenda kuongezea hela yangu.
Lakini baba ndo laki sawa. Sasa kwa hiyo 100,000 si hata ningekodi ukumbi sasa, kwa sababu 100,000 yote hiyo.
Safi mama, safi sana. Aya, shughuli hapa sitaki, kafanyia ukumbini.
Hamna.
Kafanyia ukumbini bwana.
Hamna baba, mimi nilikuwa nakutania.
Sasa unanitania kitu gani? Unautani na mie? Wewe laki tunapigizana kelele. Basi kafanye shughuli yako ukumbini. Chukua wenzio peleka ukumbini, fanyeni shughuli zenu. Sitaki shughuli kesho.
Hamna, mimi second child baby. Lazima nikutanie. Samahani nimekuita baby. Lazima nikutanie babangu.
Wewe hao mabodaboda kama wanakuvutisha bangi, nitakuja nitakufurumusha siku moja hapa, hutaamini. Nitumie 100,000.
Sawa. Mambo yasiwe mengi.
Mambo asiwe mengi bana.
Maana shughuli imekaribia babangu, lakini ndo 100,000.
Si mnataka tuishi kibichi boy?
Alafu
Tuma na ya kutolea.
Nikituma 100,000 ya kutolea shilingi ngapi baba?
47,000 makato yako juu. Tia 50 hapo, 150,000.
Sasa mdogo wangu Tete. Bwana, sisi mimi na Chau hapa, mdogo wangu Chau. Tumekaa usiku kucha, yani tunakufikiria wewe tu birthday girl. Yani unatupa tabu wewe. Tumekaa tumejadili we. Tukawa tunajiuliza mwenzetu huyu aliyetuambia kwamba tumwachie kila kitu kwenye shughuli yake amefikia wapi? Hatuelewi. Labda tunaweza tukakupa ka mchango kidogo, hata kama sio ka hela, hata ka ushauri, hata ka nini, au unasemaje? Tukasema kwamba tukuulize mwenzetu umefikia wapi?
Minza, dada yangu, Yaani mimi nilipofikia ni pazuri, yaani sina wasiwasi kuhusu birthday yangu. Nimefikia pazuri kabisa katika pilika pilika zangu zote, kuna mambo tayari ya msingi nimeshayalipia advance. Kwa hiyo kuhusu hilo swala msiwe na wasiwasi. Hapa hapa tayari mpaka dakika hii hapa nilipo, mziki uhakika nishaulipia advance, nitaumalizia baada ya kuwa shughuli imekwisha.
Hey. Shoga yangu, hapo umefanya la maana.
Hapo nzuri hiyo.
Kwa hilo lisiwape headache. Kingine nilichokilipia cha muhimu na ni kikubwa ni kuhusu kibali. Kibali nimelipia, kibali hatudaiwi. Patakuwa pana ulinzi wa kutosha hapa, askari kibao, mafarasi kibao hapa, tutalindwa mpaka na wanajeshi hapa. Nimelipia kibali tena cha manispaa, sio cha holela holela serikali za mitaa hawa nzungusha zungusha manispaa. Kwa hiyo mtasasambua mnavyotaka.
Hilo safi hilo.
Hiyo nzuri.
Kwenye kibali sio advance, nimelipa full, sidaiwi. Kwenye vinywaji nimelipa robo ya advance. Yaani pale kwenye advance sasa robo yake tayari nimeshalipa, nitakuja kuwamalizia aidha baadaye baadaye. Ila bado vitu vitatu ndo vinanipa headache mpaka dakika hii sijavikamilisha. Yaani hapa bado chakula, bado mapambo pamoja na sare. Hivyo ndo sijavilipia, hivyo ndo vinavyo nihangaisha kila, lakini sio tatizo kwa sababu pati yangu.
Sasa Datete, kwa hivyo vitu ambavyo vilivyobaki hela yake unayo?
Hapa mfukoni nina hela nyingi tu, nina 300,000.
300,000.
300,000.
Na bado vitu vitatu. Kwa hiyo visiwachanganye. 300,000 ninayo mimi, vitu vitatu sijakamilisha mimi kwenye shughuli yangu mimi. Nyinyi msiwe na wasiwasi. Hii 300,000 ipo kama imekaa mfuko wa shati. Lakini hivyo vitu vingine nitavilipia kwa hela ambayo mimi najua inatoka wapi. Na shughuli lazima ifanyike. Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Yetu macho.
Yaani mbona mnaguna kama mniamini? Nimesema shughuli tunayo
Na tunatamba nayo.
Hayo ndo ya kuzingatia.
Haya, ilikuwaje ulipofika nyumbani?
We baby, nusu baba anitie mibao, baba amewaka, baba amefoka, yani akamaliza maneno yote. Baba si unajua alivyokuwa mkali, yani kafoka akamaliza maneno yote. Sema ilibidi niwe mpole tu nimuombe msamaha yaishi. Hii swala tusiwahi likajirudia tena. Utakuja aniue yule mzee jamani.
Yaani hata mimi nilijisikia vibaya sana ulipoondoka. Nilijisikia vibaya, yani niliumia kwa sababu ulinisihi sana kwamba hutakiwi kuchelewa nyumbani au unatakiwa kurudi nyumbani. Tamaa zangu na ujinga bwana. Tamaa zangu si unajua. Ndio maana nikafanya hivyo, lakini sitojirudia tena, haitojirudia tena.
Baby, tufanye tena hivyo.
Na nimekuita nikiwa na jambo moja kwamba unajua kesho ni siku ambayo itakuwa ngumu sana kwako. Ni siku ngumu, unajua hakuna sherehe ndogo, hakuna jambo dogo. Hakuna shughuli ndogo unajua eh. Sasa nikasema nikiacha kesho nimueleze inaweza kaleta ukakasi. Sasa ninahitaji kukueleza mpango wangu wa kesho. Unajua kesho ni siku yako, siku maalum sana.
Sana kweli.
Na siwezi pata muda wowote kuongea na wewe kesho zaidi ya kupata muda wa kuongea katikati ya shughuli. Na katikati ya shughuli kuna namna, kuna kitu nimekiandaa nahitaji kusurprise.
Ha?
Nataka kufanyia surprise. Nataka kwamba kama hujasoma vizuri, surprise ni tendo la yaani nataka nikushangaze wewe na familia katikati ya sherehe, nifanye mshangao.
Ndo katikati ya shughuli.
Ya katikati ya shughuli, sio siku ya shughuli, katikati ya shughuli, shughuli imepamba, nahitaji kufanya surprise. Yeah, nakupenda mpenzi wangu.
Penda ndo.
Yeah. Mpaka unashtuka.
Hamna, unajua ukiwa umeandaliwa surprise kidogo lazima ustuke stuke.
Surprise ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kushtusha, yaani surprise ni kitendo. Labda nikueleze kwamba hujaelewa Kiingereza kidogo.
Shule.
Surprise, shule uliyosoma na tofauti na kwangu. Surprise ni kitendo cha kushangaza. Kwa hiyo nataka kushangaza wewe na familia yako.
Kwa nishangae kesho.
Kesho leo.
Hapo sawa.
Na wewe.
Nikajua nianze kushangaa sasa hivi kuelekea kesho.
Utashangaa kesho. Kwa hiyo nahitaji kufanya surprise, lakini nashangaa naona nimeongea jambo la surprise, naona yani you are not here.
Hamna. Yaani, unajua nini baby? Yaani umeongea kitu ambacho mimi kwangu ni kigeni, alafu ukizingatia wewe si ndo wewe ndo mtu ambaye nakutegemea. Kwa hiyo yani nimejikuta kama vile nimepata haja, naomba niende toilet kidogo.
Haja kubwa.
Yaani zote kwa pamoja zitatokea zote kwa pamoja, naomba tu nikimbie chooni. Unajua ukiambiwa kitu kizuri bwana na mpenzi wako chenye kukustusha, baby, usishangae umetafuta mwanamke mfupi.
Sawa, nenda. Nenda, haina shida. Si ndio? Yaani haka kangejua kwamba mimi sina mapenzi yoyote kwake, kwamba mimi ni muhuni.